BMG pamoja daima.
Mkuu wa wilaya Bunda mkoani Mara, Lydia Bupilipili, amekiri kwamba mimba za utotoni wilayani humo ni changamoto kubwa na kuwasihi viongozi wa dini mbalimbali kusaidia kutoa elimu ya kupambana na tatizo hilo kupitia mafunzo yao. Bupilipili ameyasema hayo kwenye kampeni ya kuhamasisha jamii kushiriki ipasavyo kupinga na kutokomeza aina zote za ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto, ikiwemo vipigo, mimba na ndoa za utotoni, ambapo kampeni hiyo imeambatana na maandamano ya amani ya kupinga vitendo vya ukatili wilayani humo.
Viongozi wa dini, ni waombe kwanza kitu kimoja. Tubadilishe dozi zetu za mahubiri kwenye nyumba zetu za ibada. Mahitaji ya jamii sasa hivi kubadilika katika maono, katika moyo ni mahitaji makubwa sana. Hata jana niliongea kule Mihingo kwamba hakuna kitu chochote kinachoonekana katika ulimwengu wa kawaida ambacho hakikuanzia katika ulimwengu wa roho. Maanake tunapoishi hapa ndio ulimwengu wa roho. Tukiongea, tukipiga, tukichinja, tukikata mapanga, maanake ulimwengu wetu wa roho umejaa mambo hayo. Na kwa sababu viongozi wa dini tunaangalia kwenye ulimwengu wa roho ambao ndio unaozalisha ulimwengu wa kawaida, basi tujitahidi kubadilisha ulimwengu wa roho wa waumini wetu ili wawe raia wema sasa na hata milele. Wananchi wengine, waumini wengine wamekuwa na tabia ya kwenda kwenye ibada kama kwa mazoea, lakini ile spiritual transformation haipo. Akitoka kanisani anaenda kunoa panga, akitoka kanisani anaenda kunoa kisu, anachoma mwenzake. Huyu mzazi au mlezi wa kukamata mtoto wake anampiga, anamfinya, anamchoma moto, anamwagia maji ya moto, anamnyima chakula, anamgaragaza. Hizi hasira zinatoka wapi kama ulimwengu wake wa roho haujakaa namna hiyo? Tuwasisitize wazazi, na hata wakati mwingine kwenye nyumba za ibada, kila mmoja aende na familia yake, muangalie mama na baba walivyovaa, waangalie na watoto.
Mimi naunga mkono kwamba jambo hilo ni sahihi. Baadhi yetu tunazembea katika kutimiza wajibu wetu. Kwa mfano, unakuta sasa hivi yamezuka makanisa ambayo yanachukua wanafunzi na wake za watu kusali usiku, lakini vibali wamepewa na serikali, na hata ukikataza kanisani kwao kwamba msiende kusali usiku, watakwenda kwa sababu wale wapo kisheria na wameruhusiwa na serikali. Kwa hiyo mimi wito wangu naiomba pia serikali iwe makini katika kutoa vibali.
Jeshi la akiba mnahitajika pale na mkuu wenu, kutaneni na mkuu wenu jeshi la akiba.
Inaelezwa kwamba wanafunzi 91 wa kike wilayani Bunda wamekatishwa ndoto zao za kupata elimu tangu mwezi Januari mwaka 2017 hadi kufikia Septemba mwaka huu 2019 baada ya kupata ujauzito.
Tangu mwaka 2017 mpaka sasa hivi kumekuwa na changamoto la mimba mashuleni, kwa shule za sekondari na shule za msingi, lakini inaonekana mimba nyingi kwa watoto ziko katika shule za sekondari. Ina maana huku shule ya msingi wanawacha, wakiingia sekondari watoto wanaanza kudakwa. Tangu 2017 hadi leo Septemba 2019 kwa shule za sekondari ni mimba 83. 83. Shule za msingi mimba 8, jumla 91. Hapo tupo Septemba, kuja kufika Januari itakuwa kizaazaa. Inawezekana ninapoongea hivi sasa hivi kuna mimba nyingine zinatungwa za watoto mashuleni kwa sababu ya watu mafataki wasiowatakia mema watoto wetu. Kuna tabia ambazo zimejitokeza watu wazima kuwatafuta watoto wadogo na kufanya nao ngono. Hivi vitendo tunavikemea na tunaendelea kuchukua hatua. Kuna tabia wazazi wanaweka mazingira wezeshi kwa watoto kupata ujauzito.
Kisha kwamba swala la ujauzito hili linatisha. Hebu fikiria katika miaka hii mimba takribani 100 sipo, ina maana watoto wa kike ni nani atakayekuwa mkurugenzi, nani atakayekuwa mkuu wa wilaya, nani atakayekuwa kamishna, nani atakayekuwa jaji? Unaweka mazingira ya kusoma watoto wa kiume tu. Hii hali hatutaweza kuivumilia, na ndio maana tumeweka leo utaratibu wa kwamba mtoto yeyote aliyefanyiwa ukatili popote leo atuambie, tuanze kuchukua hatua, kwa sababu tukitegemea wazazi, tukitegemea walezi, wengine hawako tayari kutoa ushirikiano kumsaidia mtoto. Basi tumekuja hapa ili watoto watueleze ni nani anamsumbua wakati gani katika swala lipi.
Wilaya Bunda kwa kushirikiana na shirika la kutetea haki za wasichana na wanawake Kivulini inatekeleza kampeni hiyo ikiwa ni utekelezaji kwa vitendo mpango wa kitaifa wa kutokomeza aina zote za ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto na wanawake kwa 50% ifikapo mwaka 2022, ambapo inahusisha utoaji wa msaada wa kisheria kwa wahanga wa ukatili pamoja na matibabu bure.
Kama tunavyofahamu, kuna unyanyasaji na ukatili pia wa watoto, lakini kupitia kongamano la leo watoto wanaweza kupaza sauti, lakini watoto wanaweza kupata elimu ya kuona namna changamoto wanazokutana nazo, wapi wanaweza kuziwasilisha.
Ukiona wilaya yetu ya Bunda na mkoa wa Mara tuna changamoto kubwa sana. Tunaongoza kitaifa na wewe unaiita B+, kwamba B+ ya masomo ni nzuri, lakini B+ ya ukatili ni mbaya. Tuna 78% ya kiwango cha ukatili tukiwa tunashika namba moja pamoja na mkoa wa Shinyanga. Tuna kazi ya kupunguza kiwango hicho kwa 50% ifikapo 2022. Tuna kiwango kikubwa cha mimba za utotoni na lengo la serikali ni kupunguza kwa asilimia kutoka 27 kwenda 5%. Niombe serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na niombe kwa dhati, mambo mengi tutakwama, na hasa kwenye elimu bure, kama hatutatokomeza mimba za utotoni, ndoa za utotoni, madisko ya usiku, mikesha na ibada za usiku zisizo na uratibu mzuri zimekuwa ni changamoto. Utoro mashuleni, biashara wanayofanya watoto muda wa masomo. Kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameweza kutokomeza mifuko ya plastiki, mimi ningeomba twende kwa kasi hiyo kwenye mimba, ndoa, utoro na aina zote za ukatili. Nikushukuru sana, niombe kazi hii isiwe ya mkuu wa wilaya, iwe wote, jeshi la polisi, mahakama, walimu, madiwani na kila mtu. Bunda tuna changamoto kubwa, lakini nadhani kwa kasi hii tutafanikiwa.
Asante kwa kuitazama BMG Online TV. Mimi ni George Binagi, GB Pazo.
BMG